Hadi tamati. Mtu mmoja ameaga dunia baada ya kusombwa na maji katika eneo la Eveready, Nakuru Magharibi Jumanne jioni. Mvua kubwa iliyonyesha kwa zaidi ya saa moja ilisababisha kifo cha katekista wa kanisa la St Patrick's Ngata. Wakazi wa eneo la Kaptembwa nao wanaishi kwa wasiwasi huku wakilalamika kuwa mafuriko yameharibu nyumba zao. Naibu Kamishna wa Nakuru Magharibi Omar Ali alitoa tahadhari kwa wakazi wa maeneo yaliyoshuhudia mafuriko kuwa makini na kutoa taarifa kwa asasi hizo msimu wa mvua. Mafuriko pia yamesababisha shimo kuchimbika katika eneo la Eveready kando ya barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret.
Alipata ajali jana alipokuwa anatoka kazini Ngata, na tulifahamishwa kutoka WhatsApp group yenye tuliona picha ya pikipiki yenye alikuwa nayo. Nikakuja na watu wa nyumbani huko ndio tukampata kama amesha aga.
Mvua ilinyesha kubwa sana jana jioni na kulikuwa na mafuriko almost all parts ya Nakuru West, na kulikuwa na mtu mmoja ambaye alibebwa na maji akiwa na pikipiki yake. Tulipata pikipiki wakati wa jioni na pia tumeweza kuretrieve the body.
Kwingineko, mhasibu mkuu Nancy